Mheshimiwa Profesa Patrick Alois Ndakidemi atafuatiwa Mheshimiwa Suma Ikenda Fyandomo. Mheshimiwa Jessica Jonathan Msambatavangu ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nami nitoe shukrani zangu za pekee kwa kunipa fursa mwanamume wa pili kuchangia katika hoja hii muhimu. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kumpongeza sana rais wetu kwa kuona umuhimu wa kuiondoa hii idara hii kutoka Wizara ya Afya na kuifanya wizara kamili. Na niendelee kwa kumpongeza sana waziri wetu Dr. Dorothy Gwajima na naibu wake Mwanaidi Hamis Ali kwa kazi nzuri, pamoja na watendaji wote wa wizara kwa kazi nzuri wanayofanya. Mheshimiwa Spika, mimi nitaanzia pale alipomalizia mwenzangu Profesa Manya kwamba wazee. Nataka nichangie kuhusu wazee. Mheshimiwa Spika, wazee wako kwenye kundi maalum katika hii wizara. Lile kundi maalum linajumuisha wazee, vijana, machinga na watu wenye ulemavu. Sasa mimi ngoja niongelee wazee kwa sababu na mimi ni mzee. Na hawa wazee hawajapata mtu wa kuwasemea kwa sauti kubwa huku bungeni, Mheshimiwa Spika, kwa sababu moja kubwa muhimu kwamba labda sisi wabunge wazee ambao tuko huku nakimbizana na kutetea hoja za kwenye jimbo, akina mama wanatetea hoja zao, kwa hiyo hawana mwakilishi huku. Lakini leo ngoja niwaongelee. Mheshimiwa Spika, wazee ni watu muhimu sana kwenye jamii yetu. Tukidefine wazee ni mtu mwenye miaka kuanzia 60, 70, na hata kwenye vitabu vitakatifu vya Qurani na vya Kikristo wanasema wazee tuwaangalie, wazee ni kundi muhimu sana. Mheshimiwa Spika, wazee ni amana kubwa na ni utajiri katika taifa letu. Hawa wazee wameshirikiana na Mwenyezi Mungu kwenye kuhakikisha kwamba sote tuliohapa hapa, Mheshimiwa Spika, tumeumbwa tukawa watu na tuko huku duniani. Kwa hiyo hii ni kazi nzuri ambayo wazee wetu wamefanya. Mheshimiwa Spika, pamoja na haya, wazee kwenye nchi yetu ya Tanzania wamekuwa na busara kubwa sana. Rais wetu wa kwanza aliyetuletea uhuru, Mwalimu Nyerere, aliwashirikisha wazee, walimpa busara na kuhakikisha kwamba wanamshauri mpaka tukapata uhuru. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kile chochote tunachoringia nchi hii sasa hivi, majivuno yetu, naomba tuwahusishe wazee kwamba wamefanya contribution kubwa sana kwenye mafanikio ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, katika sensa ya mwaka 2012 idadi ya wazee hapa nchini ilikuwa takriban milioni 2.5, ambapo akina mama walikuwa milioni 1.3 na wazee walikuwa milioni 1.2. Mheshimiwa Spika, idadi hii ni ndogo ukilinganisha kwamba Tanzania yetu ina watu karibia milioni 43, 45 wakati wanahesabiwa mwaka 2012. Kwa hiyo idadi ya wazee ni kama 5.6% tu. Kwa nini idadi hii ni ndogo, Mheshimiwa Spika? Idadi hii ni ndogo kwa sababu zifuatazo. Kwanza kabisa, wazee wengi kule vijijini na mijini, ambapo tumeshaona vijana wengi hawana kazi siku hizi, wana umaskini mkubwa wa hali ya juu na wengi wao hawana hata pesa ya kununua chakula. Mheshimiwa Spika, pia wazee wengi kule vijijini wanakumbwa na magonjwa ya uzee kama tezi dume, kama kwa wanaume, kansa za matiti kwa kina mama, kansa za vizazi, magonjwa ya presha na magonjwa mengine, kisukari na kadhalika. Mheshimiwa Spika, namshukuru waziri amesema kwamba wameshatambua wazee kama milioni 1.5 kwenye hotuba yake na wameshawapatia bima za afya. Hiyo tunashukuru sana. Lakini kusema ukweli, hizi huduma wazee hawazipati kama ambavyo tungependa iwe. Na kutokana na hali hii mbaya ya kwamba wazee hawapati huduma, wameishia kuuza rasilimali zao. Kwa mfano, mzee anaona niuze shamba au niuze nyumba niliyokuwa nayo, kwa sababu hakuna mtoto, watoto wengi hawana uwezo wa kuangalia wazee. Anauza shamba, anauza gari, anauza nyumba ili aokoe maisha yake asife. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hiyo ni changamoto. Na changamoto nyingine kubwa ni kwamba wazee wengi wameshatelekezwa kule kwenye jamii. Watu wengi siku hizi hawawaangalii sana wazee, na hatumlaumu mtu, labda ni kwa sababu za kiuchumi na kipato sio cha kueleweka. Mheshimiwa Spika, pia kwenye maeneo mengine kuna mauaji ya ukatili kwa wazee wetu. Mtu ameshalitumikia taifa letu hili, lakini anaishiwa kuuawa kikatili kabisa kwa mambo ya kishirikina na kadhalika. Mheshimiwa Spika, changamoto hizi ambazo nimezitaja hapo juu zimesababisha hawa wazee wetu wafe mapema, wanakufa mapema kabla ya wakati wao. Na sisi kama Watanzania na taifa la Kitanzania, ni muombe waziri wetu Mheshimiwa Spika, ni jukumu letu sasa kuhakikisha tunawaangalia hawa wazee wapate huduma zao ili wasife mapema kama ambavyo imezoeleka huko. Mheshimiwa Spika, wajibu wa kuwalea wazee uko kwenye vitabu vitakatifu. Qurani inasema tuangalie wazee na hata Biblia zinasema tuangalie wazee. Kwa hiyo ni wajibu wetu. Mimi nipongeze sana serikali ya Zanzibar, ya Mapinduzi ya Zanzibar. Wao wameshaanza kuwapa pension wazee kule. Kule wazee wanapata pension kidogo, na mzee hahitaji kitu kikubwa Mheshimiwa Spika. Ukienda kule kijijini anakuomba tu, naomba pesa kidogo ninunue sukari. Kwa hiyo tukianza hata na kuwapa kilo 2 za sukari hao wazee wetu, najua tutafika mahali na mambo yatakwenda vizuri Mheshimiwa Spika. Na nchi nyingine Mheshimiwa Spika kama za Botswana, Swaziland, Seychelles, Mauritius, Afrika Kusini zimeshaanza kutoa bonus pension kwa wazee, kuwatunza wazee wao. Na nchi kama Kenya, Uganda na Zambia ziko kwenye mchakato wa kuhakikisha pia wanawapa wazee wao pension. Kwa nini sisi wa Tanzania tusifanye hicho kitu jamani? Na sio wengi, watu milioni 2.5 tushindwe kuwapa kilo 1 au 2 ya sukari? Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naomba nitoe ushauri wangu kwa serikali. Ushauri wa kwanza, kuna sera ya wazee iliwekwa tangu mwaka 2003. Naiomba serikali ishirikiane na wadau wengine ikiwepo Help Age, ni shirika la kimataifa linalosaidia sana mambo ya wazee, warekebishe ile sera iendane na wakati wa sasa hivi. Kitu cha pili, Mheshimiwa Spika, ninaishauri serikali mwarobaini wa hii kitu, sera tumeshaitunga, tutunge sheria ya wazee. Mtu ambaye hatatekeleza sheria basi atachukulia hatua. Kwa hiyo namuomba waziri, Mheshimiwa Spika, wahakikishe kwamba sheria ya wazee ipo, kwa sababu tangu hii sera itoke mwaka 2003 mpaka leo bado hamna sheria ya wazee. Kitu kingine Mheshimiwa Spika, ushauri wangu, naomba chonde chonde, huku bungeni wazee hatuna wawakilishi. Ikiwezekana zile nafasi wazee, kwa sababu ni kundi maalum, nao wapatiwe wawakilishi wao, waje huku bungeni, waje waongelee mambo ya wazee. Mimi hapa ninapambana na jimbo, wale wengine wanapambana na mambo ya kina mama na kadhalika, vijana wanapambana na mambo ya vijana. Kwa hiyo wazee ingependeza nao wapate uwakilishi huku bungeni. Mheshimiwa Spika, ikiwezekana naishauri serikali, kama ikiwezekana tuwape pension ya wazee, hela kidogo tu ya kununua sukari nao ili maisha yaende mbele. Na ushauri wangu mwingine Mheshimiwa Spika ni kuhusiana na bima ya afya. Bima ya afya Mheshimiwa Spika, napendekeza iwe bima itakayoweza kuwasaidia hawa wazee wapate huduma zote bure. Sio anakwenda anaambiwa hii dawa haipo kwenye bima. Hapana. Bima kama tunasema wazee hawa milioni 2.5 wanapata bima, basi wapate huduma zote za kiafya. Mheshimiwa Spika, na naiomba serikali watokomeze kabisa hii tabia ya kumaliza vizee vyetu. Wazee unakuta tu labda ana pressure, macho yamekuwa mekundu, anaambiwa ni mchawi, wanamuua. Kwa hiyo naomba kabisa serikali isimame kidedea, ihakikishe tunawalinda wazee wetu. Mheshimiwa Spika, wazee ni utajiri, wazee ni tunu ya taifa letu. Naomba tuwaheshimu, tuwahudumie kama taifa, na kwa kufanya hivyo tutapata baraka kwa Mungu. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Profesa Patrick Alois Ndakidemi. Lakini waheshimiwa wabunge, nitoe ufafanuzi kidogo. Hamna kundi kwenye jamii ambalo mambo yake hayasemwi hapa bungeni. Yameshaulizwa maswali kadhaa na wabunge kadhaa, na mfano mmoja ni mbunge huyo hapo nyuma yako hapo. Hilo swala la bima kwa wazee alishaliuliza humu ndani Mheshimiwa Bahati Ndingo na waheshimiwa wabunge wengi. Ningekuwa na takwimu hapa kama ningejua huo mchango, lakini mchango wako ni wa muhimu sana. Ila sasa haimaanishi kundi la wazee halina wasemaji humu ndani. Wapo wengi tu wanaolitetea hilo kundi. Na pia waheshimiwa wabunge, natambua kwenye maeneo yenu, kwa sababu kama idadi hii ndio ya wazee nchi nzima, naamini kila mmoja wetu kwenye majimbo yetu tukichukua hatua kuhusu hawa wazee, tutaweza kufika hatua ambayo hakuna mzee atakayekuwa anakufa kwa kukosa huduma zile za msingi kabisa kama za kilo 2, kwa sababu kama wako milioni 5 na sisi wabunge humu tuko wangapi? Tukigawana kila mtu kwenye eneo lake akajaribu kuwasaidia wale wazee ambao hawajiwezi, Bila shaka tunaweza kulipeleka taifa letu mahali. Kwa hiyo kila mtu, kila mbunge aanzie kwenye sehemu yake kutoa zile huduma za kawaida kabisa ambazo ana uwezo wa kuwasaidia wazee hao ili kutambua mchango wao. Lakini upande wa serikali, Mheshimiwa mbunge ameshatoa ushauri kwao, lakini sisi wabunge lazima tuchukue hatua pia katika maeneo yetu ya kuwahudumia wazee.